Mtazamaji wa Simba TV, karibu katika wiki nyingine kupata uhondo na burudani kutoka kwa mabingwa wa soka nchini Simba Sports Club. Kumbuka kuwa hiki ndio kipindi pekee kinachokuletea matukio mbalimbali yanayowazunguka mabingwa wa Tanzania ndani na nje ya uwanja. Wiki hii klabu ya Simba haikucheza mchezo wowote wa ligi kuu kutokana na mapumziko ya kupisha majukumu ya timu za taifa. Hivyo baadhi ya wachezaji ambao hawakuitwa kwenye mataifa yao waliendelea na mazoezi katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi yao ya ligi dhidi ya Ruvu Shooting hapo Novemba 24. Uwanjani hapo alikuwepo nahodha John Raphael Bocco, ambapo hali yake inaonekana kuimarika siku hadi siku. Naye mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Musa Hassan Mgosi alihudhuria mazoezi hayo. Katika mazoezi, mwalimu alionekana kuwa makini zaidi kwenye suala la kumiliki mpira, utimamu wa mwili pamoja na kutengeneza nafasi za mabao. Hata hivyo, Simba TV imezungumza na kocha Patrick Aussems ili kujua lengo la mazoezi hayo kwenye kipindi hiki ambacho baadhi ya wachezaji wameenda kuzitumikia timu zao za taifa.
No, we work with a half group because more than 10 players are with the national team. So
Tunafanya kazi kama kundi kwa sababu zaidi ya wachezaji 10 wameitwa kwenye timu zao za taifa.
it's a kind of work, and the target is to keep the physical level of players.
Hivyo kuna aina mbalimbali za kazi nawapa wachezaji.
So when you have 12 players like today, you are able to work differently, as I said.
Na lengo kuu ni kuweka sawa kwenye utimamu wa mwili. Pindi ukiwa na wachezaji 12 kama leo, unatakiwa kutoa kazi mbalimbali.
So we work in three teams of four players in small area, but with big intensity.
Nimegawa timu tatu za wachezaji wanne wanne na wachezaji wamefanya kazi nzuri.
And it's very hot, so the players made a good job today.
Kwa upande wake, meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu ameweka wazi hali ya wachezaji waliokuwepo sambamba na suala la kucheza mchezo wa kirafiki.
Wachezaji wengi wako kwenye timu ya taifa na vile vile tuna upungufu wa wachezaji takriban 11 ambao wapo kwenye national teams, na wengine waliokuwepo wamebaki ambao tunaendelea na session yetu kama kawaida kujiandaa na ligi hii ambayo inaendelea dhidi ya mechi yetu na Ruvu Shooting. Wachezaji wote waliokuwepo wote wako vizuri kwa maana ya kwamba wote tunaona ambao wamebaki wachezaji takriban 18 kama sijakosea, ambao wote wapo. Mchezaji ambaye hayuko fiti kwa kiasi kikubwa ni kapteni wetu peke yake John Raphael Bocco ambaye anafanya mazoezi ya kawaida, lakini waliobaki wengine wote wanaendelea vizuri na kwa maana ya kwamba fitness yao imerudi kama kawaida, na tunategemea kwamba tunapoelekea kidogo kidogo, Mungu akijalia, wanaweza kuwa fiti zaidi kwa ajili ya kuingia katika mashindano katika mechi zinazofuata. Match fitness inaweza kuja na inaweza isije, inatokana kwamba una nafasi ya kucheza na nani na wakati gani. Kwa hiyo muda unaweza kawa sio rafiki kiasi hicho. Kwa hiyo kama kutakuwepo na mechi yoyote ya kirafiki, kwa maana hiyo tutawatangazia, lakini for the time being mpaka sasa hatuna mechi yoyote ya program ya kuwa na mechi ya kirafiki.
Rweyemamu pia amefafanua jinsi walivyojiandaa kuwakabili Ruvu Shooting hiyo Novemba 24.
Kwanza ieleweke, hakuna mechi rahisi katika timu zote za Premier League. Hakuna timu unaweza kusema kwamba inapania kwa ajili ya mechi kubwa. Lakini na ukumbuke vile vile sio swala la kupania, na wenyewe wanataka kuonyesha uwezo kwamba kwa maana ya kwamba na wenyewe wana uwezo wa kupambana, na vile vile ni mechi ambazo ni za kuonekana vile vile. Kwa hiyo kikawaida ni aina ya mpira ambayo ipo. Ni sawa na sisi, mtu mwingine atakwambia tukicheza mechi na timu kadhaa zinatupania. Hapana, sio swala la kupania, ni kila mtu anataka kuonyesha uwezo kulingana na siku ambayo inahusika. Tunaiheshimu Ruvu Shooting, ni kweli ni mojawapo ya timu ambayo inaweka challenge sana katika vilabu vikongwe, maana tunaita vilabu vikongwe, lakini ukumbuke kabisa katika wachezaji ni kama wote wana katika level za uchezaji ni kama wanategemeana au wanafanana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunategemea itakuwa ni mechi ngumu, lakini Mungu akijalia tunajiandaa vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunaweza kupata point tatu.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Ikumbukwe tu shabiki ni mchezaji wa 12 na bila nguvu yake basi timu haiwezi fanya vizuri. Kwa kulitambua hilo, Simba TV imezungumza na mashabiki kindakindaki wa mnyama ili kujua wanauonaje mwelekeo wa klabu yao kwa sasa.
Simba iko vizuri kwa maana kwa mimi binafsi, kwa sababu ukichukulia Simba kwa mtu mmoja mmoja, kila mtu atakuwa na mawazo yake na akili yake, kwa sababu kila mtu anakuwa na presha yake, mshabiki anakuwa na presha yake, umeelewa? Benchi la ufundi lina presha yake, eh?
Nchi nzima ukiangalia, wakiichukulia Simba kila mtu anakuwa na mtazamo wake, lakini kwa mimi nasema bado Simba iko vizuri na wala hatujafikia hatua sisi Simba tukapiga makelele. Hiyo hatua bado sana, kwa sababu timu unaiona iko vizuri, inacheza, inashambulia. Lazima wakati mwingine watu watambue kwamba matokeo ya mpira yako matatu. Haya matokeo ya mpira sio kwamba yanatokea tu huku Tanzania, duniani kote yako matatu: kushinda, kushindwa, kudraw. Haya ndio matokeo ya kimpira. Sasa haya matokeo yanapotokea, tokeo moja ambalo kusema ukweli ni baya ni la kufungwa mechi moja tu. Bado natakiwa tufanye subra, bado sana tufanye subra. Mechi nyingine tumedraw, tumepata pointi moja kibindoni. Unajua kuna timu ndogo ndogo zinapokuja ukiziambia zinacheza na Simba zinajiandaa kwa namna yake, umeelewa? Hata kana yeye aonekane, wachezaji waonekane, mimi na mimi nichukuliwe Simba, nichukuliwe au na mfano ndo inacheza na Yanga, nichukuliwe naye na Yanga aje aonekane. Kwa hiyo lazima anakuwa anapania, na mimi nataka kuonekana, nionyeshe kile nilichokuwa nacho. Benchi la Simba linione, uongozi wa Simba unione, nao endapo unaweza ikanichukua na mimi nikawa katika wale waliokuwa Simba. Unajua ukija Simba au ukienda Yanga uko kwenye brand kubwa, jina lako linakuwa kubwa. Umeelewa? Sasa hizi timu ukipambana nazo tu, ili mradi unapambana nazo bila kuwa labda wachezaji, kuanzia hata washabiki wawe vizuri kisaikolojia, wachezaji kisaikolojia wawe vizuri, benchi la ufundi liwe vizuri kisaikolojia. Umeelewa? Sasa watu wanakurupuka tu, oh, kocha hafai, oh, mchezaji fulani hafai. Hizi zote sio kazi zetu sisi. Sisi mashabiki, wanachama, tuna kazi labda naweza kusema kama mbili. Cha kwanza kushangilia na kuhakikisha Simba yako inaenda mbele kwa namna yoyote. Unaweza ukafanya maombi ya kumuomba Mungu, Mungu naomba timu yangu leo ifanye vizuri. Hii ndio kazi yako. Kaenda uwanjani kuipa support, utakuwa umechangia. Ingine umepiga makelele, timu yangu naomba ishinde, shangilia mchezaji anapofanya vizuri unampongeza. Hizi ndio kazi zetu. We kazi hiyo ya kumwambia mchezaji hayuko fiti umempanga, we unamjua? Wewe unamjua? We ndio umemtreatment mpaka kufikia pale. Hii sio kazi yako. Hii kazi ya kocha na benchi lake. Unamhukumu mchezaji wakati kocha akashamuona yeye anafaa na leo atamsaidia katika mechi yake. Hizi vitu vyote lazima kila mtu acheze nafasi yake. Si umeelewa? Unaposema Simba ni, yani unaongelea kitu kikubwa sana. Huwezi ukatoa maamuzi huko kichochoroni. Haiwezekani kocha afukuzwe, haiwezekani mchezaji asicheze yule. Sio kweli. Hao watu wote unaowaona hapo paka wako uwanjani, vitu vyote vimekamilika, wanafanya kazi zao. Inapotokea inakuwa bahati mbaya tu. Wewe mwenyewe unatembea barabarani, macho yako unaona, lakini wakati mwingine unajikwaa.
Yaani Simba ndio timu kubwa Tanzania. Yaani Simba, ukizungumzia Simba ni kwa ujumla. Yaani kwa hapa nchi hii timu ya kuifunga Simba bado sijaona. Kwanza pale mbele ukiangalia ile timu ya Simba ilivyo. Ukimwangalia pale MK, ukimwangalia pale Chama pale kati, Mkude, Ndemla, Ajibu. Ile Simba ni timu kali sana brother.
Kwangu mimi naiona bado ipo vizuri mpaka sasa hivi, kutokana na matatizo tu madogo madogo. Simba tunaelemewa tu kwenye safu ya ulinzi tu. Matatizo madogo, kocha inabidi akae, aangalie anakosea wapi, arekebishe. Mpaka sasa hivi sisi tupo vizuri yani. Nina imani hadi kocha wangu nina imani naye, ingawa wengine wanasema kocha hivi wanalalamika, lakini hapana. Mimi bado ninaye imani kocha wangu. Timu bado iko vizuri. Ubingwa unatokana na karata yetu sisi wenyewe tunavyozichanga karata zetu. Kutokana na mpinzani wetu, tunamwangalia mpinzani wetu. Mpinzani wetu anasuasua. Si unaona hata mechi zake mwenyewe magoli yake anashinda. Kama sisi yani tuseme bado yani timu haijakaa sawa. Umeona? Tuangalie kwenye mechi labda zikifika mechi 10, mechi ngapi ndio tutajua yani tutajua tu balance vipi. Mpaka sasa hivi karata yangu ya ubingwa mimi bado ninayo.
Timu yangu nina imani nayo na ubingwa.
Matumaini ya Simba yako mazuri. Ubingwa utatetewa vizuri tu, sababu timu sio mbaya, timu inacheza vizuri. Kupoteza mechi mbili sio tatizo. Tatizo lipo kwenye ushambuliaji. Mshambuliaji tunamtegemea ni mtu mmoja tu sasa hivi, sababu John Bocco bado yuko majeruhi.
Kwa Simba nataka Simba wacheze mpira na wajitume wachezaji wetu na viongozi, yani wawe na mshikamano ili timu iwe kama timu haswa kweli kweli, kama tufanye kama kina Mazembe au kina Express au kina Ilila, yani tuna timu kweli kweli timu.
Simba kwa ujumla, Simba wako vizuri. Tumeanza ligi vizuri, tumeshinda mechi takribani sita. Tumeshinda mechi sita mfululizo, tukaja tukafungwa mechi moja, tukadraw moja, lakini hii haitukatishi tamaa. Hii ni changamoto na huu ni mpira, mpira una matokeo matatu, na hii imetupa changamoto, imetuamsha kwamba katika baada ya ligi kusimama kupisha kalenda ya FIFA kwenye timu ya taifa ambayo inacheza kesho, ni kwamba tutarudi kivingine kabisa. Tunafikiri tutakutana na Ruvu Shooting tarehe 24. Kwa hiyo hii nawaomba wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba wala wasiwe na wasiwasi, yani kazi kama kawaida, mambo yatakwenda vizuri. Na bahati nzuri ni kwamba dirisha dogo la usajili linakaribia, na tutaangalia, mwalimu ataangalia mapungufu yaliyopo au benchi la ufundi litaangalia mapungufu yaliyopo na tutafanyia marekebisho. Na nafikiri Simba kwa kweli wako vizuri katika timu zote zilizoko katika ligi kuu. Ni Simba nafikiri wako vizuri zaidi ya timu zote, tukiacha ushabiki, tukisema ule ukweli ya uhalisia wenyewe ulivyo.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Mohamed Hussein Zimbwe. Chama, Clatous Chota, Chama, Chama, Clatous Chota, Chama, Chama, Clatous Chota, Chama, Chama baba anaweka kambani bao la pili kwa Simba. Hey. Kama ni mshale basi mshale basi Clatous Chota Chama alimwangalia mlinda mlango wa Mbeya City akauweka kule juu ambako na kwenda kufunika ndizi, kipindi ambacho anachuma ndizi mbichi anaenda kufunika kule juu ya dari na kuiandikia Simba bao la pili. Kila kikamgusa mlinda mlango wa Mbeya City alisafiri akaisha. Ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Zambia, alikwenda kuwaliwaza namna hiyo watu watano sita. Clatous Chota Chama, Triple C, ngoma za magorofani unaweza kumuita namna hiyo. Clatous Chota Chama, fantastic goal. Hey. Raha kwa wana Msimbazi, nafasi nyingine kwa kapoteza Ibrahim Ajibu Migomba, ni Clatous Chota Chama. Hey, hey. Mpoki Mwakinyuke, Simba 2 Mbeya City 0. Pascal Sergio Wawa, Ngosha Shomari Kapombe, Sheva Miraji Athumani, Ajibu Migomba, Ibra Kadabla, Sharafuddin Muzamilu, Ali Abdurrahman Shibu, Chama, Ajibu Migomba, Kapombe, Kapombe Shomari, Kahata Nyambura Francis, Chama Clatous Chota, Chama nzuri sana kwa Medi Kagere, nafasi kwa Shiboub Ali Abdurrahman Shiboub, mudiri wa Sudan, anaweka kambani bao la tatu kama haoni Sharafuddin. Sasa amekuja kuonekana dakika 78, Simba anaweka kambani bao la tatu. Mlinda mlango Harun Mandanda. Sasa hii ile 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 wanacheza ile ya mwanzo ndio ile ile. Hey. Mashabiki wa Simba ni raha katika dimba la Uhuru. Bao la tatu na kwenda kuwekwa kambani na Ali Abdurrahman Shiboub, mudiri wa Sudan. Mbeya City wanakoma kubwanya, wanaadhibiwa na mabadiliko kwa Simba wanakwenda kufanya. Deo Kanda kwenda kuchukua nafasi ya Sharafuddin. Pengine mwalimu Patrick Aussems alikuwa anasubiri afunge tu. Haya mabao haya wakati mwingine hey, haya Simba 3 Mbeya City hawajapata kitu.
Mara ya mwisho katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba ilitoka sare bila kufungana dhidi ya Tanzania Prisons, lakini safari hii mnyama hataki kurudia makosa. Hivyo basi atahakikisha Ruvu Shooting hapati ushindi katika mchezo huo.
Ni hatari kwelikweli, cheza golikipa Jeremiah Kisubi mapema tu aliingia MK14 na Michael Ismail. Cheza golikipa Jeremiah Kisubi. Utaendelea kuwa nami Baraka Mpenja katika dakika za mwisho hizi. Mpaka sasa ngoma bila bila. Acha tuone Kimenya, Michael Ismail, Kataya Rasonyoni, Ajibu Ibrahim. Kimenya anapambana na Ajibu Zimbwe Junior. Michael Ismail anasafisha Cesaraso. Shaiboub anagawa pande lile kwa Shomari Salum Kapombe, anaamua kudrive mwenyewe, ni mtaalamu kwelikweli, anaigusa ile Chama Clatous. MK14 anaongea Jonas Gerard Mkude, hamna kitu. Patrick Aussems anawaza Chama alimtandika chenga moja matata kwelikweli. Jonas akasitiwa na MK14, lakini vipimo vimekwenda kombo, vimekwenda mrama. Bila shaka Tanzania Prisons wanataka kufanya mabadiliko. Anaingia Cleophas Mkandala, acha tuone yeye atapiga nani. Mohamed Hussein weka ndani kule, poteza pasi ile. Shiboub pia ameenda kumgonga kwenye goti pale. Zimbwe Junior aliweka, amepoteza nafasi nzuri kwelikweli. Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shaiboub walinyanyuka, wameishia kushika vichwa tu. Mama mama mama, shughuli nzito hii. Kadi ya njano moja kwa Simba, 4 kwa Tanzania Prisons. Kwa faida yako ni Adil Buha, Ezekia Mwashilindi, Nurdin Chona na goalkeeper Jeremiah Kisubi. Hao ndio wameonyeshwa kadi ya njano kwa Simba ni Jonas Gerard Mkude. Maafande hao kumbe wamo. Zimbwe Junior anamwekea Rashidi Juma Kiberenge, ana feint vizuri, anajaribu kuiweka ndani kule, poteza nafasi ile Deo Kanda, offside.
Kwa mujibu wa line 2 ni offside. Pasco Joseph kutoka Manyara. Rashidi Juma Kiberenge aliyekuwa ni offside ni MK14, manaka aliingilia mchezo. Deo Kanda alikuwa onside. Deo Kanda kaponzwa na MK14 ambaye alipoteza nafasi. Kanda anataka nini? VAR au offside ya sita hiyo. Yupo chini goalkeeper. Kakumbwa na nini? Mwamuzi yuko pale anamwangalia Jeremiah Kisubi. Mwamuzi yeye anapiga hesabu za muda unaoenda. Kwa matukio kama haya huwezi kushangaa sana ukiona zimeongezwa dakika nyingi, pengine acha tusubiri. Na mwamuzi anambia angalia muda. Jeremiah Kisubi anafoka kweli kweli, na tayari ameshaonyeshwa kadi ya njano. Mwamuzi anaongea kwa ukali sasa pale, mwambieni mwenzenu mwanamama huyu Jonisia Rukia.
Na kwa wiki hii hatuna la ziada. Tukutane tena juma lijalo. Simba nguvu moja. Kwa heri.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Simba, it's to die for.